Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu katika runinga ya Mwanzo ambapo ile bado tunaendelea na mjadala kuhusiana na mswada wa fedha ambao bado unazidi kuzua tumbo joto miongoni mwa Wakenya na vile vile wabunge ambapo kwa sasa wanaendelea kujadili mswada huo. Na hii leo tumefanikiwa kumpata mmoja ambaye ataweza kutusaidia kulichanganua zaidi ambaye si mwingine bali ni Daktari XN Iraki. Naam, Bwana Iraki, shukrani sana na karibu katika studio zetu za Mwanzo. Naam.
Habari ya siku mingi.
Tumeshukuru sana.
Wakati nikuja hapa mara ya kwanza mliko huko chini karibu karibu na State House. Pengine mmetajirika mkapata mbei.
Hapana, ni Mungu ametusaidia tu tukasema acha tufike upande hii sasa.
Basi wacha tuongee juu ya mswada wa fedha.
Na moja kwa moja tu, unajua Wakenya wengi wamesikia tu maneno kwa runinga, kwa magazeti. Je, mswada wa fedha ni nini? Tuanzie hapo kwanza.
Ukienda vijijini, uende CBD, uende ofisi, uende studio, kila mtu anaongea juu ya mswada wa pesa. Na hiyo inamaanisha Wanakenya siku hizo wanafikiria sana juu ya pesa. Na jambo moja limefanyika nchini Kenya miaka 5 imepita ni sasa tumeacha mambo ingine, tumepeleka mambo ya uchumi mbele. Ukikumbuka wakati wa kampeni, kama ni Raila Odinga, ukiangalia William Ruto, wote waliacha mambo ingine wakaangalia mambo ya uchumi. So kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya, mambo ya uchumi ndio imepelekwa mbele. Na ndio unaona ukileta mswada wa fedha kila mtu anaongea mambo yake. Kwa sababu tumekuwa watu economics. Hatuongee mambo ingine. Sasa politics imeachwa nyuma, inaongezwa na uchumi. Na ndio sababu watu wanaongea sana. Na tukiangalia mswada wa fedha kuna mambo mbili. Kwa pande hii kuna pesa ambayo serikali inataka, revenues, ambayo inatoa kwa debt, mkopo kutoka kwa nchini na nje, na upande nyingine kuna expenditure. Hiyo pesa tunaitumia kufanya nini? Ukiangalia historia ya Kenya, mara mingi ile pesa serikali inatoa kutoka kwa tax haiwezi lipa matumizi yote ya serikali. Tunakuanga na budget deficit. So wakati Rais Ruto alipatiwa usukani, alisema tuna mkopo mingi sana, tunakopa sana kutoka nje na kutoka hapa. Na Wakenya walisema hivyo ukikubwa wakati wa kampeni. So Rais Ruto akasema kama hamtaki tukope pesa, si mtalipa taxes. Na Wakenya ni watu wengine very interesting. Mnapiga makelele juu ya mkopo, ya kukopa. Mkiambiwa mlipe tax hamtaki. Sasa mnataka serikali itoe pesa wapi? Ndio sababu ulisikia makamu wa rais na rais mwenyewe akisema lazima watu walipe ushuru. Na ukisikia mambo ya hii mswada wa fedha, hakuna mtu anaongea uzuri wake. Watu wote wanaongea ubaya yake. Lakini ukikumbuka enzi ya Kibaki, alikuwa akiambia watu jivunie kuwa Mkenya. Na watu wamesahau sababu moja tulikuwa tukijivunia kuwa Wakenya ni kwa sababu tulikuwa tukiraise taxes, tulikuwa tukiraise ushuru, tulikuwa tukilipa matumizi yetu. So lakini wakurugenzi wa Kenya ama Kenyan leaders hawatuambii na watakiwa wapigirie hiyo debe sana. Tukilipa ushuru tutajitegemea, tutakuwa national pride, hakuna mtu atatutisha. Lakini hawasemi hivyo. So lakini sijui kama Wakenya hawajui ama hawajui, wanaangalia tu mambo ya ushuru. Lakini natakiwa tukumbuke ushuru na pride na patriotism zinaenda pamoja.
Kwa hii mswada kumekuwa na mambo kadhaa wengi wamekuwa wakiongelea sana, hususan mambo ya nyumba, ushuru kwa watu watengeneza maudhui, yani content creators, pamoja na VAT. Sijui kwa hizo vipengele kama tatu nne hivi, kuna ile room ya kufanyia mabadiliko ama ni nini inaweza fanyika kusudi kutuliza ile hamaki ya Wakenya?
I think ile mambo watu wameongea sana ni mambo ya nyumba, housing levy. Na serikali inaonekana imesikiliza vile watu wanasema na imepunguzwa kutoka 3% to 1.5%. Lakini tatushi yake haijaisha kwa sababu wanasema mimi nalipa house levy na nina nyumba.
Kwa hivyo hiyo mambo bado tatuliwa kabisa, lazima iangaliwe. Tukiangalia mambo ya na tusipomaliza mambo ya housing, hakuna mtu ajui watu wanatakiwa wawe na nyumba mzuri. Hatutaki kukaa slums. Na hakuna mtu anapinga housing levy. Vile watu wanauliza, hii pesa itatolewa kwetu, itapelekwa wapi? Nitapata nyumba, nitapata lini? Kwa hivyo kama serikali itatuambia kwa ukweli ama in a very straightforward way vile itafanya na hiyo pesa, nitapata nyumba wapi, nitapata nyumba lini, I think watu watakuwa softened. Lakini kama uliona ikipunguzwa kutoka 3% 1%, inaonyesha serikali inasikia watu vile watu wanasema. Na vipengele vingine ni mambo ya VAT, value added tax, na sana sana ile ya petroleum. Hiyo ndio tabu kubwa ya watu, kwa sababu VAT ya mafuta ikienda juu, kila kitu kinaenda juu, kwa sababu hakuna mtu ambaye hatumii energy nyumbani, kwa taa, kwa gari, kwa industry, watu wanatumia fuel. So lakini serikali inaonekana iko determined kuleta hiyo VAT to 16%. Na kama wewe ni mwanauchumi unaweza elewa, bei ya mafuta iende juu isiende juu, tutatumia mafuta. So serikali itajua hata bei ikienda juu mtatumia mafuta, na inajua itapata a lot of revenue kutoka hapo. Content creators, hiyo ndio imeleta tushishi, kwa sababu content creators wengi ni watu chipukizi, the youth. So anauliza, unasema youth wapate jobs, wapate ajira, alafu unawaambia utalipa tax. So kwa maoni yangu, hiyo tax ya content creators inatakiwa iondolewe. Hiyo ndio tuta encourage watu youth, youngsters waende kwa hiyo industry na ipanuke, kwa sababu ni youth wengi sana chipukizi kwa hii nchi ambao hawana jobs, hawana kazi. Kwa hivyo hatuwezi tuambia tunataka mtengeneze kazi alafu tuambie mlipe ushuru. So kama watalipa ushuru, inatakiwa hiyo kitu kidogo tu kama 5%. Kwa sababu ni lazima ukumbuke serikali ni lazima ipate pesa ya kupatia services, barabara, masomo, health and so on. Lakini haiwezi tumia ushuru kuwa viwanda ambao zinaanza kama hiyo ya content creators. So tunatakiwa walipe ushuru kidogo sana, kwa sababu hao wengi ni watu chipukizi na hawana kazi na hawana ujuzi. Tunatakiwa tu encourage.
Na bado nikirudisha nyuma tu hapa kwa hii mswada wa nyumba, kwa sababu ndio imeleta utata kabisa. Je, ni mbinu gani inatumiwa pengine ile, kwa mfano wewe unafanya kazi kwa kampuni, pengine mimi nafanya kwa serikali na kuna mwingine anafanya kwa ile yake tu private sector yake ya kibinafsi. Je, hiyo 3% ama 1.5 asilimia 1.5, je, inatolewa kivipi? Ni watu wa serikali peke yao ama mpaka wa kampuni?
Nikiangalia mswada inasema ile jambo nimepata most recent news inasema 1% italipwa na wafanyikazi. Na ndio sababu watu wanapiga makelele, wanauliza kama mimi mfanyikazi nalipa hiyo levy, kwa nini watu ambaye hawafanyi kazi yao binafsi hawalipi? Kwa sababu wengine wao wanakaa huko slums. So kwa maoni yangu, kama kunakuwa na housing levy, kila mtu alipe. Kama umeajiriwa ama haujajiriwa, ama hata kama uko jua kali, sisi wote tulipe housing levy so that tupate pesa mingi na tujenge nyumba.
Na pia Wakenya wamekuwa wakiulizana kuhusiana tena bado hii swala ya manyumba. Je, hizi manyumba zinajengwa, pengine zitajengwa wapi? Shamba iko wapi? Pengine na ile formula watatumia pengine kupatia watu manyumba. Ni nini hapo inafaa ifanyike? Ama
Hiyo ndio sababu naona watu wanapiga makelele juu ya housing levy, kwa sababu mimi nikienda benki nipatiwe mortgage, banki inaniuliza hiyo nyumba iko wapi, una LR number ya hiyo land, utaanza lini? So tunaona pahali nyumba inajengwa, tunajua bei yake, tunajua pesa ile tutatumiwa. Lakini housing levy hatujapatiwa LR number hiyo nyumba hizo nyumba itajengwa wapi. Juzi serikali isema hizo nyumba counties zitapatiana land, na hata kama counties zitapatiana land hatujaambiwa iko wapi. So tunatakiwa tuambiwe nyumba zinajengwa hapa, zitakuwa this number na watu watapatiwa aje. Ile njia yangu, kwa maoni yangu, ile njia mzuri sana ya kupatia watu nyumba ni bahati nasibu.
Lottery, that's the best. So that kila mtu ana equal chance ya kupata hiyo nyumba. Kama hatutatumia lottery ama bahati nasibu, nakuambia kutakuwa na corruption. Kwa sababu kila mtu anataka kupata hiyo nyumba. Na unajua bei yake ni nafuu sana. So tunatakiwa tutumie lottery.
Hiyo itakuwa ngumu na
Si ngumu, si kila mtu siku hizi ana bahati nasibu. Hata najua una lottery ya Arsenal na nama ni Man U. Wewe unaonekana kama mtu wa Arsenal wewe.
najihusisha na washindi mimi wa Man City. Okay, tukiachana na hiyo bado tukiwa tu kwa hii mswada wa kifedha. Bunge imekuwa ikijadili hiyo mswada leo, imekuwa imeletwa bungeni leo na vile vile pengine ikipitishwa itatekelezwa, pengine rais akishaweka saini itatekelezwa. Je, na hii mswada pengine ikiangushwa bungeni
Hiyo ndio inaitwa swali nyeti, kwa sababu ikiangushwa, nikiangalia constitution, lazima kuwe na hiyo mswada, lazima ipite ili serikali itumie pesa. Kwa hivyo ikishindwa, mimi naona kama watakuja na ingine waipeleke kwa bunge, lakini sana sana sioni ikishindwa. Naona kama watafanya amendments, ile clauses ambao watu wanapigia makelele sana zitakuwa adjusted, kwa sababu kwa constitution lazima hiyo finance bill iende through, serikali itumie pesa.
na pengine kwa ile tunaita ni matumizi ya Kenya, pengine tunahitaji pesa ngapi? Serikali inafaa kukusanya pesa ngapi kwa mwaka kusudi tuweze kufanikisha majukumu ya serikali?
Ukiangalia budget ya mwaka huu ambayo inaenda mpaka mwaka ile ingine inasema ni 3.6 trillion. Na lakini serikali haiwezi pata hiyo pesa yote. Kwa hivyo lazima ipate mkopo kutoka kwa serikali zingine ama kwa bank hapa ama kwa watu wanunue bond, treasury bills. Kwa hivyo mara mingi serikali matumizi yake inakuwa kubwa kuliko ile pesa wanapata, ndio kunakuwa na budget deficit, na ndio sababu serikali inataka kutosha watu ushuru mingi hiyo deficit.
Na licha pengine ya mswada huu bungeni, pengine baadhi ya wabunge wanaipinga, pia kuna swala la upinzani. Upinzani pia wameleta, kuna ile wanaita demands, makataa, tunataka ifanyike hivi na hivi. Mojawapo ni iwapo itapita tunaenda barabarani. Na ingine vile vile upinzani imesema lazima hiyo mswada, hizo percentage zote zirudishwe zero. Je, ni
Hiyo hawa wote wako sawa, lakini watu wako upinzani wanatuambia tunataka hiyo pesa, hiyo tax iende zero kama zilikuwa, lakini hawatuambii serikali itatoa pesa wapi. So tunataka watu wa upinzani, hata wale wote wanapinga hiyo mswada watuambie hatutaki ushuru, lakini tuambie tutapata pesa wapi. Na watu ambao wako kwa serikali, I don't admire them kwa sababu unaambiwa usikope na unaambiwa usilete taxes, na hawa watu wanakuambia hivyo, wanasema tunataka barabara, tunataka health centers, tunataka education, tunataka services. Kwa hivyo serikali lazima ibalance demand ya wapiga kura na demand ya opposition na demand ya kila mtu. So it's not something easy. Now kitu kingine unatakiwa ukumbuke, na hiyo ndio swala nyeti. Hawa wa MPs wakienda bunge wanaambiwa na voters ama wapiga kura, wewe ukisupport hiyo mswada tunakungojea 2027. So kama wewe ni MP una shida, unaambiwa pande hii vote, pande hii usivote. So lazima upitie very thin line.
na vile vile bado tu kwa upinzani hiyo, kumekuwa na upinzani mkali, na vile vile tumesikia kuna baadhi ya watu wameenda kotini wanataka kusimamisha hiyo mswada. Sijui kama koti ina mamlaka ya kusimamisha shughuli ambayo inaendelea bungeni ama ni mamlaka gani koti inayo kuhusiana na mswada huu wa fedha.
Hiyo sielewi sana, lakini sijui jukumu ya koti imefika wapi. Lakini nimeona mswada zingine ambao zimepitishwa, watu wanaenda kotini, zinasimamishwa. Hiyo kuna precedence. Kwa hivyo hatujui kama koti itasimamisha hiyo mswada ama itaidhinisha. Tunangojea tu. Lakini kuna precedence ya clauses ambao ama bill inapita. So, kama ukikumbuka BBI, BBI walienda court na ikashindwa. Sijui kama hiyo mswada ya fedha itaenda hivyo tu. Tutaangalia tu, tutangoja.
Na sasa kwa sasa hii tumesikia inajadiliwa, je, mswada huu inafaa kufikia lini ikiwa pengine kupitishwa ama kufanyiwa marekebisho, ile timeline yake?
Sielewi sana timeline, lakini ukiangalia constitution kuna timeline inasema hii finance bill, hii mswada wa fedha na lazima ipitishwe by this date ili serikali ianze kutumia pesa. Siwezi kumbuka specific date, lakini kuna kuanga na timeline. Hawezi kaa mpaka next year. No.
Kwa mfano hizo mapendekezo ambazo zimeletwa, hizo mavipengele ziko karibu 20 hivi wanataka kufanyia kuongeza tax percentage. Sijui pengine kuna ile kubalance, tuseme tutoe 10% kwa pengine hii ya nyumba ama no, hii ya nyumba, yes, turudishe zero, turudishe hii ya content creator zero. Sijui kama ita balance vile serikali inataka ama kuna ingine itaongezwa pande nyingine.
Unajua ubaya wa kubalance ni ukitoa kwa mtu huyu upatie huyu, huyu atakasirika. So hakuna wakati serikali itakuwa na finance bill ambaye watu wote watapendelea. So ni lazima wajaribu kubalance, na si rahisi, lakini watajaribu. Kile kitu ambayo ina ni concern sana ni kwa sababu na niliona kwa gazeti leo, sijui walikuwa wakisema World Bank imesema mambo hiyo. Kama ukiweka ushuru juu sana, watu hawatumii pesa. Na hiyo mara mingi ina reduce economic growth. So ndio sababu nasema ukiweka ushuru sana, it has unintended consequences. Na kitu kingine watu wanatakiwa wakumbuke ni kitu kinaitwa Laffer's curve. Na Laffer's curve inasema Laffer. Laffer alikuwa anaitwa Harris Laffer, alikuwa mwanauchumi. Ukiangalia nasema ukiendelea kuongeza rate ya taxation, unapata ushuru mingi, lakini kuna wakati unafika ambayo unaongeza tax rate ambayo vile tax unaokota inaenda chini. Sijui kama tumefika hapo juu ama hatujafika. Tunaangalia tuone.
Na sijui hii mswada licha vile Wakenya kumekuwa na different hiyo mambo mingi mingi wakitoa, sijui kwa mfano wale wawekezaji, sijui pengine wanaweza athirika na hii mswada, pengine watoroke ama
Unajua kama unaangalia vile uchumi inakuwa kwa mara mbili. Tuna consume, tunanunua vitu, tunanunua services. Una create demand ambayo watu uchumi unakuwa, halafu una invest. Watu wanaleta pesa, wanajenga manyumba, wanajenga barabara. So kama ushuru utaenda juu, watu ambao wana consume, consumers wana consume less, so uchumi inaenda chini. Watu ambayo wanaekeza, investors, ambao wanasema nikiweka hii pesa hapa, nikianza kupata profit itakuliwa na uchumi. So hata wao wanaenda, wao matoroka. Ndio sababu tunasema any taxation lazima iangaliwe kwa makini. Na si iangaliwe ni politician peke yake, kila mtu. Kwa sababu ni wapiga kura wamepatia viongozi wetu hiyo mandate ya kutax. So kama tumepatia leaders wetu mandate ya kutax, tuna mandate ingine ambayo ni ya kuangalia ambayo mambo, to debate, tujadiliane. So that wakati tunasema hii ndio tax unalipa, kila mtu amekubali. Kwa sababu ukipatia watu, ukitax watu ambao hawakubali, kuna shida. Ila kutakuwa na tax evasion, wataanza kutoroka, watakasirika, wengine watafunga duka, wengine watakataa kuinvest. So consensus inakuwa very important kama unaleta taxation.
na sijui pengine Mkenya mwenye pengine ameajiriwa ama Mkenya yoyote, kuna uwezekano ya kukwepa hii tax? Kuna vile unaweza ukahepa isikufikie?
Sasa hiyo ndio swali ngumu, kwa sababu watu ambao wamejiajiri, wako jua kali na informal sector, kama bei imeenda juu, wana transfer, wanapatiwa consumers. So kama mimi nauza miwa kwa mfano, na tax iwe 5%, nitaongeza bei. Lakini watu ambao wameajiriwa, The employed people ndio wanatabu, kwa sababu kama tax inaenda juu, lazima salary iende juu, so wanaumia sana, na ndio sababu watu wanaongea wakasema hii tax, hii ushuru itatuumiza kwa sababu purchasing power inaenda chini. So wale ambao wanajiajiriwa ama ni private investors ama private people in the private sector, they can adjust, lakini hawa watu ambao wameajiriwa hawawezi, purchasing power yao inaenda chini na wanaumia.
Pengine tukimalizia malizia, Rais hivi majuzi pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua wamekuwa wakitoa zile semi kama zile za kuwashurutisha wabunge. Sijui ukiona pengine hii mswada haitapitishwa kwa mtu amefikiria mwenyewe, mbunge mwenyewe, ile threat ama kuna impact yote inaweza kuwa.
Hiyo ni swali mzuri sana kwa sababu nimekwambia hapo mapema, rais na deputy wake ama na makamu wake wangetaka hiyo finance bill ipite vile ilivyo, kwa sababu wanataka hiyo pesa wafanye ile mambo yote walituahidi wakati wa kampeni na wakati waliidhiniwa kuwa president na deputy president. Na kupitisha hiyo mswada lazima wapate MPs. So ndio unasikia wakisema wale ambao hawata vote tunawaangalia. So hiyo ni threat. Lakini nimekuambia hawa wa MPs, hawa wa viongozi wetu wana threat ingine. Voters, wapiga kura wanasema kama utakuwa traitor 2027 tuko na wewe. So hatujui voters, hatujui MPs watavote aje, lakini kwa maoni yangu wataangalia miaka 5, waseme hii miaka 5 ndio most important, sijui mambo ya 2027. So vile naona watasupport hiyo bill, wadeal na consequences later.
Na pengine tukikuja kidogo tu, manake kesho tutakuwa wanasoma budget, kesho ni 15th. Sijui ni nini iko ndani ya budget, tumeandaliwa nini na waziri Profesa Ndung'u.
Unajua wakati Kenya Kwanza walipata uongozi, walikuwa na tabu moja, walitumia budget ya President Uhuru Kenyatta. So hiyo ilikuwa imewa constrain, lakini sasa wana chance ya kutengeneza budget yao. So nikiangalia vile budget itatoka kesho, sijaangalia, lakini ukienda kwa mtandao unaweza pata budget statement, proposed budget statement. I know for sure hiyo itakuwa pro hustlers. Lazima kuwe na kitu ya hustlers kwa sababu waliambiwa hiyo ni budget yao. Infrastructure lazima waangalie, so barabara, ports na vitu kama hizo, SGR and so on. Naona kama sijui kama wataweka pesa kwa education, masomo, kwa sababu ya CBC. So lazima kuwekwe, na naona kuna pesa zitawekwa huko, na naona kama kuna pesa wataweka ku protect industries kwa sababu wanasema wanataka manufacturing. So usiwe surprised ukiona kama kuna tariffs zimewekwa to discourage imports. Lakini si tuangalie kesho tuone hiyo budget ambayo tuongee juu yake.
Pengine uguzie kidogo hiyo bajeti ya Kenya, Tanzania na Uganda, sijui vile zinashikamana.
Sijui ni kutoka lini, lakini siku hizi budget inasoma siku moja kwa sababu ya East African Community. Sijui kama Rwanda na Burundi watasoma yao na Southern Sudan na DRC Congo, lakini inatakiwa wasome siku moja kwa sababu kama tuko East African Community tunafanya uchumi, tuna trade, kuna mambo mingi sana tunafanya pamoja. So ndio sababu wanasoma pamoja iwe kuwe na harmonization. So ningekuuliza kesho uangalie budget ya hizo nchi zote uone kama zinatofautiana ama ziko pamoja.
Naam, shukrani sana Bwana Iraki kwa kutueleza na kukubali kufika katika studio zetu.
Shukrani sana. Wacha tungojee budget isome kesho, tuone MPs watavote aje, alafu tuongee kutoka hiyo.
Alafu naam,
After that.
shukrani sana. Naam, huyu amekuwa ni bwana Daktari Konradhi XN Iraki ambaye ametujuza, ametufahamisha na natumai kwamba umepata mawili matatu na umeelimika vilivyo kuhusiana na mswada wa fedha na vile vile bajeti ambayo itakuwa ikisomwa hapo kesho na waziri Profesa Njuguna Ndung'u. Naam, sina la ziada. Mimi naitwa Kevin Sewe na kwaheri.